بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال حفظه الله: أدلة عذاب القبر ونعيمه من القرآن الكريم. Dalili zinazothibitisha kuwepo kwa adhabu ya kaburini na starehe na neema za kaburini kutoka ndani ya Qur'ani tukufu. Hiki ni kipengele muhimu katika maudhui hii ambacho kitatusaidia kutupa mashiko na rejea ndani ya Qur'an kwamba suala hili la adhabu ya kaburini na neema za kaburini limetajwa ndani ya Qur'an. Lakini vile vile hizi ni dalili zitakazotusaidia kuwajibu wote ambao wanapingana na suala hili kwa ujumla wake. Kwani kama tulivyoeleza, yapo baadhi ya makundi katika makundi yaliyopotea yanapinga kuthibiti kwa suala hili, na bado zipo chembechembe za makundi hayo mpaka katika zama hizi tulizo nazo. Kwa hiyo tuanze kwa upande wa kwanza, dalili zinazothibitisha adhabu ya kaburini au neema za kaburini ndani ya Qur'an. Kisha sehemu ya pili tutaangalia dalili zinazothibitisha hilo ndani ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Allah ta'ala: walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت، نلاو تواونا مظالم wanapokuwa katika uchungu wa maut, jinsi hali yao inavyokuwa wanasikitisha. Walau tara idh dhalimuna fi ghamarati almaut, na lau ungelijua hali ya madhalimu inavyokuwa wanapokuwa katika sakratul maut, katika uchungu wa maut, hali yao ni ya kusikitisha. Walmalaikatu basitu aydihim, na wakati huo malaika wamekunjua mikono yao kwa ajili ya kuzitoa roho za hawa madhalimu. Akhriju anfusakum, malaika wanawaambia zitoeni nafsi zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, leo mnalipwa adhabu yenye kudhalilisha kwa yale mliokuwa mnayasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasi na haki, kwa yale mliokuwa mnamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, leo ndio mnapata malipo yake. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, lakini leo vile vile mnalipwa malipo yenu stahiki kwa kibri mlichokuwa nacho kwenye aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahidu fil aya alyawma tujzauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu yenye kudhalilisha. Leo hii ni leo gani? Baadhi ya wanachuoni wamefasiri al-yawm kwa maana ni wakati ule wanaokufa, na adhabu inayokusudiwa ni ule uchungu wa umauti. Lakini wengine wakasema al-yawm pametajwa siku, lakini kilichokusudiwa ni yale maisha watakayoishi baada ya kufa mpaka kipindi cha kufufuliwa. Hivyo basi kinachokusudiwa ni maisha marefu ambayo ni maisha ya barzakh, ndiyo maisha ambayo wataonja hiyo adhabu yenye kudhalilisha. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ya pili, maana yake aya hii inathibitisha adhabu za kaburini. Qala wa hadha khitabun lahum inda almaut, na haya maneno wanaambiwa hawa madhalimu wakati wa maut. Waqad akhbarat almalaikatu wa hum as-sadiqun annahum hina idhin yujzauna adhab alhuni, na malaika wamewaeleza hawa watu, na malaika ni wa kweli kwamba wakati huo watajazwa, watalipwa adhabu yenye kuwadhalilisha. Qala walau taakhara anhum dhalika ila inqidai dunya, na lau adhabu hiyo Itakadiriwa kwamba itachelewesha mpaka kumalizika kwa dunia, lama sahha an yuqala lahum, isingekuwa sawa hawa watu kuambiwa alyawma tujzauna, kwamba leo mnalipwa. Lau ingelikuwa malipo haya makusudio yake ni siku ya Kiyama, isingekuwa sahihi kuambiwa wakati wanatolewa roho alyawm, sababu kiyama kikubwa bado hakijafika. Na kama kinachokusudiwa ni kiyama kidogo ni mauti, na baada ya mauti ni maisha ya barzakh. Na kama ni maisha ya barzakh, maana yake hasa aya itakuwa inathibitisha adhabu ya kaburini. Fadalla ala anna almurada bihi adhab alqabr. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kilichokusudiwa hapa ni adhabu ya kaburini. Kwa hiyo hii ni aya ya kwanza ambayo shekhe ameinukuu hapa inayothibitisha uwepo wa adhabu za kaburini. Thaniyan, aya pili, waqala Allahu ta'ala, na Allah amesema fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun yawma la yughni anhum kayduhum shay'a wala hum yunsarun wa inna lilladhina zalamu 'adhaban duna dhalik walakinna aktharahum la ya'lamun. Suratu At-Tur aya nambari 45 mpaka 47. Wa in yarau kisfan min as-sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Tuanze na hii ya nyuma ili maneno yashikane vizuri. Hawa makafiri kwa ukaidi waliokuwa nao, wa in yarau kisfan min as-sama'i saqita, hata kama wataona vipande vya moto vinadondoka kutoka mbinguni, adhabu inateremka, watasema kujiliwaza sahabu markum, kwamba hivi ni vipande vya mawingu vilivyokusanywa vinashuka, mvua hii inakuja. Adhabu anaiona, lakini bado wanakaidi. Sasa watu wa aina hii ya Rasulullah, fadharhum, waache waendelee na upuuzi wao na itikadi yao batili, hata yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, mpaka wakutane na ile siku ambayo watakuja kuangamia. Inawezekana kwa mauti au kwa nafkha. Yawma la yughni anhum kaiduhum shay'a, au inawezekana pia ni siku ya Kiyama. Yawma la yughni anhum kaiduhum shay'a, siku hiyo ambayo wataangamia ni siku ambayo vitimbi vyao walivyokuwa wanamfanyia Mtume alayhi salatu wassalam havitowanufaisha, wala hum yunsarun, wala hawatopata mtetezi wa kuwatetea. Wa inna lilladhina zalamu adhaban duna dhalik, na hakika wale waliodhulumu watapata adhabu tofauti na hiyo iliyotajwa kwenye aya zilizotangulia, chini ya hiyo iliyotajwa kwenye hizo aya zilizotangulia. Yaumahum alladhi fihi yus'aqun, kuna adhabu ataipata kabla ya yaumu sa'aq. Wa inna lilladhina zalamu adhaban duna dhalik, na hakika wale waliodhulumu watapata adhabu tofauti na hiyo iliyotajwa. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalitambui hili. Kama kilichotajwa huku nyuma, fadharhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun. Kama hapa muradi ni siku ya Kiyama, manake adhabu iliyotajwa baada ya hapo ni adhabu ya kabla ya siku ya Kiyama. Wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik. Kwa hiyo ikiwa ni adhaban duna dhalik, baadhi wamefasiri kwamba adhabu iliyokusudiwa hapa ni adhabu ya kaburini. Qala wa hadha yahtamilu adhabuhum bilqatli wa ghairihi fi dunya, na inaweza ikiingia katika maana ya aya hii, wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, yale mateso wanayoyapata kwa kuuliwa katika hii dunia pamoja na vitu vingine. Wa an yurada bihi adhabuhum fil barzakh, na inawezekana ikawa muradi ni adhabu watakayoadhibiwa katika maisha ya barzakh. Qala wa huwa adhharu, na hii kauli ya pili iko wazi zaidi. Limadha? Qala lianna kathiran minhum mata wa lam yu'adhab fi dunya, kwa sababu wapo madhalimu wengi waliokufa na hawajaadhibiwa katika hii dunia. Waqad yuqalu, na inaweza vile vile ikasemwa, wa huwa adhharu, na hii kauli pia ina nguvu zaidi, inna man mata minhum udhiba fil barzakh, kwamba muradi wa aya yule aliyekufa katika madhalimu na makafiri Ataadhibiwa katika maisha ya barzakh. Wa man baqiya minhum, na yule aliyebaki hai, udhiba fi dunya bilqatli wa ghairihi, ataadhibiwa hapa duniani kwa kuuliwa na kwa kufanyiwa adhabu nyingine. Wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, inawezekana adhabu hii kama ni tofauti na adhabu ya siku ya Kiyama, ikawa ima ni adhabu atakayoipata katika hii dunia, kuuliwa pamoja na vitu vingine, au ikawa ni adhabu atakayoipata katika maisha ya barzakh, sababu hizi zote ni adhabu kabla ya adhabu za siku ya Kiyama. Qala fahuwa wa'idun bi'adhabihim fi dunya wa fil barzakh. Kwa hiyo aya hii inatoa kemeo na ahadi ya adhabu watakayoipata madhalimu katika maisha ya dunia na katika maisha ya barzakh. Kwa tafsiri hii, aya hii vile vile inaweza ikatumika kuthibitisha adhabu za kaburini. Wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, ay sayu'adhabuna adhaban ghayra alladhi yu'adhabuna bihi yawm alqiyama. Ni adhabu gani hiyo? Imma fi dunya au fi albarzakh. Thalithan, dalili ya tatu ni qaulu Allahi ta'ala, fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Suratu Ghafir aya nambari 45 mpaka 46. Waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Ukimaliza hiyo alafu unakuja kuunganisha na hii, yule mu'minu min ali Fir'aun aliyemwamini Nabiyullahi Musa. Allah anasema fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, Allah akamlinda na maovu ya vitimbi walivyovipanga hawa watu wa Firaun. Fawaqahu Allahu rajulun mu'minun min ali Fir'aun, na baadhi wengine wakafasiri fawaqahu Allahu yani Musa, Allah akamkinga Musa na vitimbi vya Firaun na majeshi yake. Wa fil akhir, wote wamekingwa, huyu rajulun mu'minun min ali Firaun pamoja na Musa mwenyewe na wote waliomwamini Nabiyullahi Musa. Wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhab, ikawaangukia watu wa Firaun adhabu mbaya, kuanzia adhabu ya kuangamizwa na yale yanayofuata baada ya hapo. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto unapelekwa pale walipo katika mavani yao asubuhi na jioni, makaburini mwao asubuhi na jioni. Annaru yuraduna alaiha, yani ala hadhihi alfi'a Fir'aun wa aluhu. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto unadhihiri kwao, wanaadhibiwa asubuhi na jioni. Wanaadhibiwa katika maisha gani? Kipengele cha mbele kinaonyesha ni maisha gani haya. Wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama. Ina maana annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya qabla qiyami saa. Kwa hiyo maana yake ni maisha ya barzakh, maisha ya kuzimu haya, wanaendelea kuadhibiwa. Wa yauma taqumu saa, na siku kitakaposimama kiyama. Adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, patanadiwa waingizeni watu wa Firauna kwenye adhabu kali. Hii ni siku ya kiyama. Kwa hiyo huu moto wa asubuhi na jioni ni katika maisha ya barzakh. طيب, huna sual, Firaun na ali zake walikufa maji, walikufa maji. Kwa hiyo nukta ya kwanza, mtu anayekufa maji kuna moja kati ya mawili, atamezwa na samaki sawa sawa, au mwili wake utaharibiwa na maji, utapukutika, utatawanyika, hazikwi huyu. Mara nyingi ni hivyo kama hajapata mzikaji. Lakini kama tulivyosema, kaburi la kila mmoja bihasabihi. Kwa hiyo kama utasambaratika na maji, hapo ulipoishia ndio kaburini kwako, na kama utamezwa na samaki hapo ulipo, hata kama samaki atakufanya ndio chakula chake, ukachanganyika na damu yake, ndio kaburi lako hilo. Kwa hiyo kama ni adhabu iko pale pale, haijalishi mtu atakufa kwa namna gani, atazikwa kama tunavyozikana kawaida Ama hatozikwa katika hii namna ya kawaida. Atakapokuwa huko huko ndio kaburi lake, hata kama atachomwa ndani ya huo moto ndio kaburi lake. Na kama neema ataneemeshwa, na kama adhabu vile vile ataadhibiwa. Kwa hiyo namna ya kuzikwa haiepushi kile kilichopo katika maisha ya kaburini, kama ni adhabu au kama ni neema. Na kaburi la kila kitu ni kwa namna ya kitu chenyewe kilivyo, au kwa namna ya mtu mwenyewe alivyozikwa. Ijapokuwa utaratibu ni huu wa kufukua ardhi na mtu kutumbukizwa kwenye ardhi, lakini atakayepotea mwingine kwa namna yoyote huko aliko ndio kaburini kwake. Lakini hapa kuna masala pia yanaibuka. Tunasikia muda mrefu, oh, Firauna huyu alitemwa na bahari, mwili wake ukahifadhiwa na upo mpaka sasa. Watu wanaokwenda kutalii kwenye mapiramidi pia wanakwenda kuangalia mwili wa Firaun. Imekuwa ni sehemu katika uchumi wa nchi ya Misri. Taban ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya habari ambazo zinaweza zikaunganishwa na hizi nyingine. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Basi Firaun alipoomba utetezi na akatamka kalimatu tauhid, lakini alikuwa ameshachelewa. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, yani tauhid safi kabisa. Wa ana, akamaliza, yani yeye hakutaka tabu, wa ana minal muslimin, lakini alikuwa ameshachelewa, kibri chake kimemgharimu. Na viburi ndivyo vilivyo siku zote. Wewe utatunisha misuli hivi na hivi mpaka unakuja kuzinduka, yani ile fursa ulishaipoteza. Ndivyo viburi vilivyo. Unajiona itakuwaje, mimi nitaombaje msamaha, mimi mkubwa, mimi hivi, mimi hivi, mpaka usingizi huu wa kiburi unakuja kumalizika, hiyo fursa haipo tena. Ndicho kilichomsibu Firaun. Na watu wenye viburi wanapata hasara mfano wa hizi. Wewe si ukubali tu yaishe, nitakubalije mimi? Mimi hapa ndio mwenye haki. Mpaka unakuja kushtuka maskini, hiyo haki yenyewe haipo tena. Allah akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin Firauna, kumbe ulikuwa unajua maksudi tu lakini umechelewa. Kwa hiyo utakachofanya, falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tunaokoa kiwiliwili chako ili iwe mazingatio kwa wale walioko nyuma yako. Sasa hii aya ikaleta mushkila, ndio wengine wakapenya hapo hapo kwamba ule mwili upo. Wadalilu ala dhalika ni haya maneno falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, lakini hii aya haiwezi kutumika kwa haya maneno kwamba mwili wa Firaun, huyu Firaun wa Musa. Hatukatai kwamba Misri kuna mwili umehifadhiwa ambao umekufa maji, lakini hatuthibitishi kwamba mwili ule ni wa Firauna wa Musa. Sawa sawa, kwa sababu hakuna ushahidi wa hilo. Na kama ni aya hii, kikubwa kilichomo ndani ya aya hii kama wanavyoeleza wafasiri, Allah aliamrisha bahari iteme mwili wa Firauna kwa muda ule, ili wale waliokuwa ufukwe katika Banu Israil waamini kwamba kweli Firaun amekufa. Na baada ya hapo bahari ikameza, mchezo ukawa umeisha. Sasa wengine wakatia chumvi, wanasema tasawwar lau huu mwili ungekuwepo hivi Banu Israili wangeuacha, si wangeukatakata hata vipande vidogo vidogo, yani wakamalizia hasira zao, mtu ambaye ikawatesa muda mrefu. Lakini ashahidi haya ni mengine yanaongezewa. Wanachuoni wanasema aya hii bado haina uthibitisho kwamba mwili uliopo hivi sasa katika nchi ya Misri kwamba ni mwili wa Firauna wa Musa. Inawezekana ni mwili wa mtu aliyekufa maji, na inawezekana ni mwili wa mtu wa zamani, lakini sio Firauna wa Musa. Firauna wa Musa huyu alidhihirishwa kidogo alafu akapotea, wallahu aalam. Lakini hata ikiwa hivyo, mathalan mwili wake kuwepo juu ya mgongo wa ardhi haukuzuii kuendelea kuadhibiwa. Na nafikiri nukta hii Sheikh ataipa nafasi maalum kwa ajili ya kutoa huu mushkila, kwamba jinsi watu wanavyoondoka katika hii dunia, wengine wanachomwa, wengine wanaliwa na wanyama. Hii haizuii mtu kuneemeshwa katika maisha ya barzakh au kuadhibiwa katika maisha hayo. Qala fadhakara adhab ad-darain dhikran sarihan la yahtamilu ghayra. Allah subhanahu wa ta'ala akataja adhabu za haya makazi mawili, barzakh na yaum al-qiyama, Katika namna iliyo wazi, wala haiwezi kupelekwa katika tafsiri nyingine. Fadalla ala thubuti adhabi alqabr, hii ikaonyesha kuthibiti kwa adhabu ya kaburini. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya fil barzakh wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Wa minha qawluhu, lakini vile vile katika ushahidi ndani ya Qur'an ni maneno ya Allah, falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa amma in kana min almuqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Hizi ni hali za watu mara tu baada ya kufa. Falaula idha balagatil hulqum, lau pale roho itakapofika kwenye koromeo. Hii ni hali ngumu. Wa antum hina idhan tanzurun, na nyinyi mliomzunguka huyo mgonjwa anayekata roho wakati huo mnamtazama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tukaribu naye zaidi lakini hamuoni. Falaula in kuntum ghayra madinin, lau mngelikuwa si wale watakaolipwa kwa matendo yao, hamuamini qiyama, hamuamini hisab, tarji'unaha in kuntum sadiqin, mngeirudisha hii roho kama nyinyi ni wa kweli kwamba wewe usife. Lakini kama mtu anakata roho yuko mbele yenu, hamwezi kumzuia, manake mnatakiwa muamini pia yale mlioelezwa kwamba yatatokea baada ya kifo. Kama hamuamini, hebu izuieni hii roho isitoke, hamwezi. Qala fa amma in kana min almuqarrabin, sasa maisha yanayofuata baada ya tu roho kutolewa. Fa amma in kana min almuqarrabin, huyu mtu akiwa katika wale waliokurubishwa na Allah kwa amali zao njema, wako karibu na Allah, farauhun wa raihanun wa jannatu naim, ni rahma na riziki kunjufu na pepo iliyojaa neema. Farauhun wa raihan, hizi aya zilishatangulia tukaeleza baadhi ya tafsiri za wanachuoni katika maana ya neno rauh wa raihan, lakini mwisho wa siku haya maneno mawili yamebeba maana ya starehe, rauhun wa raihan, ijapokuwa kuna ikhtilafu ya tafsiri neno moja moja. Je, ni rahma, ni riziki au ni kitu gani, ni kitu gani? Lakini ukiyakusanya maana yake ni starehe na rahma za Allah. Wa amma in kana min ashabil yamin, na ima huyu mtu akiwa katika watu wa kuliani pia watenda kheri, fasalamun laka min ashabil yamin, ni amani kwako wewe kuwa katika watu wa kuliani. Wa amma in kana min almukadhibin ad-dallin, ama akiwa katika wale waliokadhibisha waliopotea, fanuzulun min hamim, mashukio yake na ikramu atakayofanyiwa ni maji ya moto, ndio chake kinywaji, wa tasliyatu jahim, na makazi yake ni katika moto. Iyadha billahi min dhalik. Hizi ni hali za watu yaum alqiyama, lakini hali hizi wanazianza mara tu baada ya mauti, na baada ya mauti maisha yanayofuata ni maisha ya barzakh. Tarji'unaha in kuntum sadiqin, huu ni wakati wa kutolewa roho. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin wa hakadha. Kwa hiyo yale maisha ambayo watu wataishi yaum alqiyama wanaanza kuyaonja wakiwa katika maisha ya barzakh. Qala fadhakara hahuna ahkam alarwahi inda almaut, Allah akataja hapa hukumu za roho wakati wa maut. Wa dhakara fi awwali sura ahkamaha yawm almaadi alakbari, na Allah ametaja hukumu za hizo roho siku ya Kiyama. Wa kuntum azwajan thalatha, siku ya Kiyama. Qala wa qaddama dhalika ala hadha taqdimu alghayati lil'inaya idh hiya ahamu wa aula bidhikr, na Allah ametangulia kustaja habari hizo za malipo ya siku ya Kiyama kabla ya haya ambayo yatatokea baada al-maut, kwa sababu yale ni makubwa zaidi kuliko haya. Waja'alahum 'inda al-maut thalathata aqsam kama ja'alahum fil akhirah thalathata aqsam, na Allah akawaweka mafungu kama ambavyo kwenye mauti watu wako mafungu matatu, siku ya malipo vile vile watakuwa mafungu matatu. Maana haya maneno ukisoma hizi aya za mwanzo mwanzo katika suratul Waqi'a, wa kuntum azwajan thalatha, ni siku ya Kiyama. Na hapa pia ametaja makundi matatu Ina maana haya makundi matatu watu watakuwa nayo kabla ya siku ya Kiyama, baada ya mauti, di maana kwenye maisha ya barzakh. Hizi ni dalili nne ambazo shekhe amezikusanya akizingatia pia tafsiri za wanachuoni katika kuibua kile ambacho tunakitafutia ushahidi kwenye aya hizi. Wa ashahid ni kwamba aya zote hizi zinatupa mwangaza juu ya kuthibitisha kwa maisha ya barzakh na adhabu katika maisha hayo. Adillatu adhabi alqabri min as-sunnati an-nabawiyya, dalili sasa za adhabu za kaburini kutoka ndani ya hadithi. Na walillahi alhamdu, aya zilizokuwa mashuhuri sana katika kuthibitisha adhabu za kaburini ni hizi namba 3 hapa. Fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul adhab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Aya hizi zimekuwa mashuhuri kwa sababu pia ziko wazi zaidi katika kulithibitisha hilo, lakini hata hizi nyingine zinaweza zikatumika kama ushahidi juu ya suala hili. Qala idha ta'ammalta hadith adhab al-qabri wa na'imihi wajadtaha tafsilan wa tafsiran lima dalla alayhi al-Quran. Ukizingatia, ukiziangalia kwa umakini ya hadithi zinazozungumzia adhabu za kaburini na neema za kaburini, utaziona kama vile zinadadavua na kufasiri zaidi yale yaliyoelezwa ndani ya Qur'an. Qala wa hadithu adhabi alqabri kathiratun mutawatiratun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi zinazosimulia adhabu ya kaburini ni nyingi mno, tena ni mutawatira, zimepokewa kwa idadi kubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa minha, na miongoni mwa hizo, ya kwanza, ma fi sahihaini an Ibn Abbas. Hadithi hii tunaijua mashallah, imepokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim Allah warahamu, kwa riwaya ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra biqabrayn, Bwana Mtume alipita sehemu yenye makaburi mawili. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, innahuma la yu'adhabani, hakika waliozikwa hapa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Kwa maana gani? Hilo lililopelekea waadhibiwe halikuwa kubwa kwao kuliacha, walikuwa wanaweza kuliacha. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao kosa lake, fakana la yastabri'u min albauli, alikuwa hajitakasi na mkojo. Kwa maana anapojisaidia haangalii sehemu salama, labda anajisaidia sehemu ngumu, anaruhusu cheche za mkojo zimrudie. Ama anapomaliza kujisaidia hastanji vizuri. La yastabri'u min albaul, hajitakasi na mkojo, najasa ya mkojo. Sasa hiki ukiangalia ni kitu kidogo, yani kinaepukika mtu kuchukua tahadhari. Wa amma al-akhar, ama mwingine, fakana yamshi binamima, alikuwa msabasi. Namjua namame msabasi huyu, sombea, maana kavuka daraja ya umbea. Wanasema mbea ni mkweli, tatizo lake hajatumwa. Sasa huyu annamam huyu kavuka hiyo stage, anachukua maneno huku anapeleka huku, anachukua ya huku analeta huku. Lengo lake sio islah, lengo lake ni ifsad. Sababu kama lengo ni islah, anafanya jambo zuri huyu, lakini lengo lake ndilo ambalo limefanya hiki kitendo anachokifanya kiwe kibaya. Mfitinishaji wenyewe Waswahili wanamuita, ijapokuwa sio Kiswahili fasaha hiki. Mfitinishaji anakuja kukuletea ubuyu, akufanye umkasirikie fulani, alafu anamfuata huyo fulani, anampelekea maneno mengine, baadaye mnajikuta nyinyi wawili mmekasirikiana. Unakutana na mwenzako hakusalimii, wewe humsalimii, kila mtu ana chuki na mwenzake, sababu haijulikani, ni yale maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo hili pia linaepukika. Ndio maana akasema ma yu'adhabani fi kabirin. Qala thumma da'a bi jaridatin fashaqqaha nisfain, kisha bwana mtume akaitisha kuti la mnazi, sio la mnazi hili, la mtende, hakuna minazi kule. Thumma da'a bi jarida, kisha akaitisha kuti La mtende, si mnalijua kuti. Fashaqaha nisfain, akapasua pande mbili. Hili linaitwa kuti la ubale, zikawa pande mbili. Waswahili wenyewe wana kuti la kumba na kuti la ubale. Kuti la kumba lile lilosukwa pamoja bila kuchanwa pande mbili, linakuwa zito kidogo, laitwa la kumba lile. Alafu la ubale vile vipande viwili linakuwa jepesi, ambalo linatumika kutengenezea fensi, huwezi ukapaulia. La kumba ndio la kupaulia. Walioanza maisha vijijini watanielewa vizuri. Thumma daa bijaridatin, kisha bwana mtume akaagiza kuti la mtende, fashaqaha nisfain, akalipasua pande mbili. Faqala, akasema baada ya kupasua taban akakita kwenye yale makaburi mawili. Faqala la'allahu yukhaffaf anhuma ma lam yibasa, huenda Allah akawapunguzia adhabu kipindi ambacho haya makuti bado hayajakauka. Haya yalifanywa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hakuyafanya kwa makaburi yote, aliyafanya kwa haya mawili ambayo Allah alimfunulia kwamba hawa wanaadhibiwa, na hichi kitendo pia akakifanya mimbabil wahi. Sasa asije akaja mtu zama hizi kwamba jamani, pandeni miti ni sababu ya maiti kupunguziwa adhabu. Wenyewe wanaita vivuli, wanaita nini? Waweza ukaenda makaburini kumejaa miti. Sasa kama ni vivuli kwa wale wanaokuja kuzika, fabiha wa neema, lakini kama ni vivuli kwa wale ambao tayari washazikwa, wale hawana tena mahusiano na haya huku juu. Huku pakinyesha, jua likiwa kali, corona, wao wako katika dunia nyingine, haya hayawahusu kabisa. Lakini mtume kayafanya haya kwa sababu kaletewa wahi. Leo wewe ambaye unataka tuchomeke miti mibichi kwenye makaburi kwa dhamira kwamba kivuli, umeletewa wahi gani? Alafu nani aliyekwambia kwamba huyu anaadhibiwa? Haya hayapo. Kwa hiyo hapa hakuna ushahidi wa kulifanya hili kwamba kwa sababu mtume kafanya na sisi tufanya. Hapana, hili lilikuwa ni jambo maalum kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hadithi inaeleza kwamba alifanya haya baada ya Allah kumfungulia kwamba hawa watu wanaadhibiwa. Kwa hiyo ashahid katika hii hadithi, innahuma la yu'adhabani, na hawa walikuwa katika makaburi, na haya ndiyo maisha ya barzakh. Kwa hiyo hadithi iko wazi kabisa katika kuthibitisha adhabu ya kaburini. Ushahidi wa pili fi sahihi Muslim an Zaid ibn Thabit. Hii ya kwanza pia tunaijua sana. Namba mbili ni hadithi ambayo iko katika sahihi Muslim iliyopokewa na Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu qala bainama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ha'itin libani an-najjar ala baghlatihi wa nahnu ma'a. Kipindi fulani bwana mtume alikuwa katika bustani Labanu Najjar akiwa juu ya nyumbu wake, kipando chake, amepanda mnyama wake, wa nahnu ma'ahu, na sisi tuko pamoja naye. Idh hadat bihi, mara huyu mnyama akaanza kuleta kisirani, anataka kumdondosha mtume. Fakadat tulqihi, akakaribia kumdondosha mtume. Fa idha aqburun sittatin au khamsatin au arba'a, mara tukapita sehemu kuna makaburi kama sio sita, matano au manne kwa hesabu ya makadirio. Faqal, bwana mtume akasema, man ya'rifu ashaba hadhihi alqubur, jamani, nani anayewajua waliozikwa hapa? Kana vile kunaona kitu, ameona kitu kamshtua. Faqala rajulun ana, mtu mmoja katika msafara akasema mimi ya Rasulullah. Qala famata mata haulai, kama wewe unawajua waliozikwa hapa walikufa kipindi gani hawa, wana muda gani? Qala fil ishrak, walikufa katika zama za ushirikina, zama za ujahili, au wamekufa katika hali ya ushirikina, hata kama Uislamu ulikuwepo, lakini wamekufa katika shirki. Faqal, bwana mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, hakika umma huu utatainiwa katika makaburi. Falaula alla tadafanu, kama sikuchelea nyinyi kuacha kuzikana, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi al-qabri alladhi asma'u minhu, ningelimuomba Allah na nyinyi awape uwezo wa kusikia ile adhabu ya kaburini kama ninavyosikia mimi, lakini mkisikia nyinyi hamtozikana, mtatafuta namna nyingine, sababu mmeona kwamba mubashara adhabu inatoka kwenye kaburi. Kwa hiyo kwa hikma hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katunyima uwezo sisi Wa kusikia yale ambayo yanaendelea huko chini, kama ni sauti za neema au sauti za adhabu, hizo Allah kaziondoa kwenye uwezo wetu, lakini kampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uwezo wa kusikia hayo kwa baadhi ya nyakati. Kwa hiyo ashahid fi hadha alhadith, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri alladhi asma'u minhu. Hadithi hii ni ushahidi kwamba katika kaburi kuna adhabu. Namba tatu ni katika Sahihi Muslim wa jamii sunan an Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, bwana Mtume amesema, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, atakapomaliza mmoja wenu tahiyatu ya mwisho, kashamswalia Mtume, falyata'awadh billahi min arba'in, amuombe Allah kumkinga na vitu vinne. Sahihi Muslim huyo jamani. Min adhabi jahannam, amuombe Allah kumkinga na adhabu ya jahannam, adhabu ya moto. Na kama unamuomba Allah kukinge na hivi vitu, manake vipo hivi. Wa min adhabi alqabri, na muombe Allah amkinge na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya walmamati, na muombe Allah amkinge na fitna ya uhai na kifo, walio hai na waliokufa. Wa min fitnati almasihi ad-dajjal, na muombe Allah amkinge na fitna ya Masih ad-Dajjal. Kwa hiyo hapa unamuomba Allah kukinge na adhabu ya Jahannam, adhabu ya kaburi, uhai na umauti, na fitna za Masih ad-Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi Jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-Masih ad-Dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Dua hii kwa lafzi zake tofauti tofauti, nafikiri kila mmoja wetu anaijua na anaisoma, na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, anapomaliza mmoja wenu kusoma tahiyatu ya mwisho, katika dua zinazokuja ni dua hii. Kwa hiyo kwa uchache hii dua itakuwa unaisoma mara 5 kwa siku, kwa uchache katika swala za faradhi peke yake ni mara nyingi hizo. Na kama unakariri Allah kukinge na hivi vitu, manake hivi vitu vipo, na huu ni ushahidi tosha kwamba adhabu ya kaburi nayo pia ipo. Na tunaambiwa katika alamat husni al-khatima ni kufa siku ya Ijumaa ama usiku wa siku ya Ijumaa. Na Bwana Mtume amesema alayhi salatu wassalam, yeyote atakayekufa siku ya Ijumaa au usiku wake, Allah atamlinda na adhabu ya kaburi. Ndio bishara kubwa hii aliyotupa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dalili ya nne, qala fi sahihaini an Abi Ayyub قال خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقد وجبت الشمس فسمع صوتا فقال يهودي أو يهود تعذب في قبورها. Katika sahihi mbili hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu amesema kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume alitoka, waqad wajabat ash-shamsu ay gharabat ash-shams, na ile jua, ile hali jua limezama, jioni hiyo, usiku unaingia. Kwa hiyo wajabat ash-shamsu maanahu gharabat ash-shams, na imekuja kwa lafdhi hii ya gharabat katika riwaya nyingine. Fasami'a sautan, bwana mtume akasikia sauti inatoka makaburini. Faqala, akasema yahudun tu'adhabu fi quburiha, mayahudi hao wanaadhibiwa katika makaburi yao. Kwa hiyo hii vile vile ikathibitisha adhabu ya kaburini. Ushahidi wa tano katika hadithi fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha qalat, vile vile imekuja katika sahihi mbili hadithi ya Bi Aisha, Allah amuiradhi, amesema dakhalat alayya ajuzun min ajaiz yahudi almadina. Bi Aisha anasema kuna kikongwe kimoja kilikuja kunitembelea, kibibi kizee katika vikongwe vya Kiyahudi wa Madina, Mayahudi wa Madina. Faqalat, hiki kibibi kikasema, inna ahla alquburi yu'adhabuna fi quburihim, watu waliozikwa wanaadhibiwa makaburini. Kiyahudi kinasema hicho. Hizi habari ngeni, na kama huyu bibi wa Kiyahudi anayesema haya, Maana yake ni taarifa kwamba hizi habari mpaka ndani ya Taurati pia zipo. Qala fakadhabtuha, mimi nikamkadhibisha, nikamwambia muongo wewe. Na inawezekana wakati huo Bi Aisha labda haya hayajui. Sema fakadhabtuha, nikamkadhibisha, nikamwambia muongo, haya sio ya kweli. Walam an'am an usaddiqaha, wala sikusema naam ili nimsadikishe, nimwambia wewe muongo bibi. Qalat fakharajat, Bi Aisha anasema huyu bibi akatoka. Wadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha baadaye akaja bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Faqultu, nikamwambia ya Rasulullah, inna ajuzan min ajaiz yahudi ahli almadina, kuna kibibi kimoja cha Kiyahudi katika hawa Mayahudi wa Madina, dakhalat, alikuja hapa kwangu. Fazamat anna ahla alquburi yu'adhabuna fi quburihim, eti kibibi kikaja na madai kwamba watu waliozikwa wanaadhibiwa makaburini. Qal, bwana mtume akasema sadaqat, bibi kanena ukweli, innahum yu'adhabuna adhaban tasma'uhu albahaimu kulluha, waliokufa waliopo makaburini wanaadhibiwa adhabu ambayo wanyama wote wanasikia, kasoro huyu mnyama binadamu na huyu mnyama jini, lakini wengine wote wanasikia vile vilio vyao jinsi wanavyoteseka. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inathibitisha kwamba ipo adhabu ya kaburini. Angalia katika ihsani aliyotufanyia Sheikh Al-Fauzani Allah mrahamu, katukusanyia hizi hadithi tano na ziko nyingine, lakini zote hizi ima ziko ndani ya sahihi mbili au moja kati ya hizo sahihi mbili, bimaana ni hadithi ambazo hazina mjadala katika kuthibiti kwake. Hii hadithi ya mwisho kuna ziada ya faida tunayoipata. Wanasema haki huwa haina kinywa. Haki haina kinywa, inaweza kutoka kwenye kinywa chochote, hata kichafu, hata kinywa cha kafiri, kinywa cha Yahudi. Lakini sisi kuipima haki hatuangalii imetoka wapi, tunaichukua alafu tunaiweka kwenye mizani ya sheria. Je, inaafikiana na yale yaliyokuja ndani ya Qur'an? Inaafikiana na yale yaliyothibiti katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama yako sawa, tunasema hii ni haki, hata kama aliyesema laisa ala haq. Na kinyume chake vile vile, kama maneno yasiyokuwa ya haki yatasemwa na yule aliye kwenye haki, yale maneno tutayakataa. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri kwamba maneno hayakataliwi kwa ubaya wa mtu, maneno yanakataliwa kwa ubaya wake. Kwa inawezekana maneno mazuri yakatoka kwenye kinywa kibaya, kama ambavyo kinyume chake maneno mabaya yakatoka kwenye kinywa kizuri bila ya kukusudia. Ndio maana tunaambiwa i'rif alhaqqa ta'rif rijalahu wala ta'rif arrijala lita'rifa alhaq, itambue haki utawajua wenye haki, wala usiwatambue wenye haki ili uitambue haki. Ukiitambua haki utajua huyu kapatia, huyu kakosea. Lakini kama wewe unaegemea kwa watu, watu ndio marejeo yako. Shekhe fulani kasema, lakini mimi shekhe wangu kasema hivi, wewe siku zote utakuwa umepotea. Unatakiwa uegemee kwenye Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapa ikikujia maneno hayajalishi yametoka wapi, unaweka kwenye mizani, yakiwa sawa unayakubali, yakiwa batili unayarudisha. Hayajalishi yametoka kwenye kichwa gani katika wanachuoni ama kwenye kinywa gani katika wanachuoni. Mnatambua ile habari ya Abu Huraira radhiallahu anhu, kiranja huyu ahli sufa, arifu ahli sufa kama anavyosema Abu Nuaim. Abu Huraira huyu katika kazi ambazo aliwahi kuzifanya, aliwahi kuwa mlinzi wa Baitu Mali almuslimina, akatembelewa na shetani mara kadhaa, lakini mwisho shetani akamfundisha uradi. Alimfundisha uradi gani? Ayat al-Kursi, kwamba ukiisoma hii bana mashetani wewe hawatakujia usiku, na yeye mwenyewe ni shetani. Kweli kupeleka taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, huyu alikuwa ni shetani, lakini haya aliyokuambia ni ya kweli, haya kwamba Ayatul Kursi ni kinga na shari za mashaitani ni sahihi, lakini huyu mwenyewe hana kawaida ya kusema kweli. Ile katika hili amepatia na amesema kweli. Kwa hiyo mara nyingine tusikatae tu maneno kwa kuwa yamesemwa na yule ambaye hayuko sawa, tuyapime kwanza. Qalat fama ra'aytuhu ba'du fi salatin illa yata'awadhu min adhabi al-qabr. Bi Aisha radhiyallahu anha anasema baada ya hapo sijapatapo kumuona mtume isipokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa katika sala amkinge na adhabu ya kaburini. Tambihun ham, uzinduzi muhimu, anataka kutuzindua. Unaitwa uzindushi, uzinduzi, uzindushi eh? Uzinduzi huu ni kwenye majengo na barabara nafikiri. Hapa tunazinduana, tunazindushana, hatuzinduani kwa sababu sote tupo. Kwa hiyo uzindushi muhimu. Mwalimu, iko sawa hiyo? Uzindushi. Maana tunao walimu hapa, sio tukaharibu lugha ya watu. Tambihun ha, uzindushi muhimu. Baada ya kutaja dalili hizo zinazothibitisha adhabu ya kaburini ndani ya Qur'an na Sunna, kuna nukta muhimu Sheikh anataka tuitambue hii nukta. Qala wa adhabu alqabri wa su'alu almalakaini yanalani kulla man mata. Adhabu hii ya kaburini na haya maswali ya malaika wawili Munkarun wa Nakir, hivi vitamkuta kila aliyekufa, walau lam yudfan, hata kama hatozikwa. Tupo eh? Qala fahuwa ismun li'adhabi albarzakhi wa na'imihi. Hii adhabu ya kaburini na maswali ya malaika wawili ni jina la adhabu ya maisha ya barzakh na neema za maisha ya barzakh. Na barzakh wa huwa ma baina dunya wal akhirah, ni haya maisha baada ya kuiacha dunia kabla ya kuingia akhira. Kwa hiyo haijalishi mtu yuko wapi, atapata stahiki yake madamu ameshaingia katika hayo maisha kwa kutoka kwenye haya maisha ya duniani. Qala ta'ala wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna maisha ya kuzimu ambayo urefu wake ni mpaka siku ya kufufuliwa. Suratul Mu'minun aya nambari 100. Qala wa summiya adhabu alqabri bi'tibari alghalibi. Kwa nini sasa kama ni hivyo haijaitwa labda adhabu albarzakh, imeitwa adhabu alqabr? Anasema imeitwa adhabu alqabri bi'tibari alghalib, kwa kuzingatia aghlabu ya hali kwamba watu kawaida wanapokufa wazikana makaburini. Alaysa kadhalika? Hizi hali nyingine ni hali za nadra, mtu kaliwa na mnyama pori mfano, au kafa maji, au kaungua moto. Hizi ni hali za nadra, lakini katika hali ya kawaida watu huzikana, na ndiyo maana hata mazishi ya kwanza ilikuwa ni mazishi ya mtu kufikiwa kaburini, aliyofundishwa mtoto wa Adam baada ya kumuua nduguye. Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi fil ardi qala ya waylata a'jaztu an nakuna mithla hadha al-ghurabi fawariya sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Katika tafsiri za ajabu, mmoja katika wafasiri anasema, nafikiri ni Hasan al-Basri huyu, watlu alayhim naba abnai adama bilhaq, akasema huma rajulani min bani Israil, hawa ni watu wawili katika kabila la Banu Israil. Al-Imam Tabari akasema kituko hiki, lakini hivi vinatokea. Ila ubatili wa kauli hii wala hauhitaji kauli kutoka nje ya Qur'ani. Kauli hii unatambua ni batili ukiendelea tu na hiki kisa. Fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard. Zama za Banu Israila tayari watu wanajua kuzika, hawahitaji kunguru. Sasa kama ni kunguru, ina maana ni zama hizo za awali, kabla watu hawajajua utaratibu, Allah akawafunza wanadamu kupitia kunguru. Lakini hapa ukienda mbali zaidi, maana yake ni kwamba binadamu pamoja na nguvu zake, kuna vitu vingi Allah amemuumbia ananufaika navyo, hatakiwi kuvidharau. Hapa Allah akamletea kunguru, kunguru akampa somo ambalo tunalitumia mpaka mwisho wa dunia. Qala wasummiya adhabu alqabri bi'tibari alghalib. Sasa hii imeitwa adhabu ya kaburini kwa kuzingatia hali za aghlabu, hali zilizokithiri ni kwamba watu wanazikana. Qala falmaslubu, yule mtu aliyesulubiwa kabaki hapo msalabani. Walmuhraq au alhariq, mtu aliyeungua moto. Walmughraq, na aliyekufa maji. Wakilu sibaa, Watuyur, na yule aliyeliwa na wanyama wakali, aliyeliwa na ndege. Wako ndege pia wana uwezo wa kula binadamu. Hawa wote hawa hawajaingia kwenye kaburi la ardhini, lakini lahu min adhabi albarzakh wa naimihi qistuhu alladhi taqtadihi a'maluhu. Hawa wote watapata adhabu ya maisha ya barzakh ama neema kwa mujibu wa amali zao walizofanya, haijalishi wako wapi. Qala in tanawwa'at asbabu an-na'imi wal adhabi wa kayfiyatihima, pamoja na utofauti wa adhabu za kaburini na neema zake na jinsi ilivyo, lakini kila mmoja atapata stahiki yake kule aliko. Na katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia habari za Nabiiullah Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Ibrahim aliwahi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah nionyeshe, yani unawafufua vipi wafu. Qala walam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Hivi Ibrahimu wewe huamini? Akasema hapana, mimi naamini, lakini nataka ainul yaqini, yani nataka nione kwa jito. Laysa man raa kaman sami'a, seeing is believing. Kuona ndio kuamini, eh? Kuamini zaidi yani. Basi akapewa maelekezo, lakini wanasema ashahid, tunataka tuunganishe lili na hili. Kilichomfanya Ibrahimu mpaka akaomba hilo, wanasema aliwahi kuona mnyama analiwa na wanyama wakali, huyu kakata, huyu kamega, katia tumboni. Akasema mbona hapa sasa kwa staili hii, yani pua imeenda huku, mkia umeenda huku, sijui wanyama wametawanyika, itakuwaje hapa? Allah akampa hayo maelekezo, na yeye alikuwa anaamini kwamba kufufuliwa kupo, lakini anataka aongeze yaqini. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Chukua ndege wanne wakusanye, chinja, katakata, changanya nyama, alafu gawa mafungu manne. Thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya, kisha ita mmoja mmoja, atakujia kwa kasi, kama ni kunguru, tausi, sijui ndege gani. Na wanachuoni wamekhtalifiana katika kutaja hayo majina, lakini majina sio dili. Na katika maswali ambayo hutakiwi kuuliza na ukiuliza utaonekana wewe siye, ni kuuliza vitu mfano wa hivi. Hao ndege aliambiwa Ibrahimu achinje ndege gani? Alafu ukijua ndo kuna nini mfano. Ukishajua ni kunguru, tausi, sijui kitu gani. Ehe, what next? Hamna kitu. Kwa hiyo ni ilmu ambayo kujua na kutokujua sawa. Na hii ndio elimu ambayo imewashughulisha wanadamu siku hizi, eh? Alaysa kadhalika? Na hata wengine wanataka kutupotezea dira. Kuna hayo mashindano ya kwenye ma TV, watu wanaulizwa maswali mfano haya: ni binti gani ambaye babu yake alikuwa mtume, baba yake alikuwa mtume, kaka yake mtume, kaolewa na mtume? Alafu ukishamjua adhuhuri utaswali rakaa tatu au si itabaki vile vile arba rakaat. Kwa hiyo hebu uliza vitu ambavyo vitakuwa vina mantiki na vina faida na vina maana katika maisha yako ya taa kila siku. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Na katika gharaibu tafsiri kwenye aya hii wanasema qalbu huyu eti ni rafiki yake Ibrahimu. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Qalb. Qalbun, alikuwa na rafiki yake anaitwa Qalbu. Hizi ni tafsiri za ajabu ajabu, lakini zipo za vichekesho tu hizi. Qala walam tu'min, alipoulizwa Ibrahim, wewe hujaamini? Qala bala, yeye akasema mimi ninaamini, lakini liyatma'inna qalbi, ili apate utulivu huyu rafiki yangu anaitwa Qalbi. Qalbi yani huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Qalbi. Kwa hiyo qalbi wangu apate utulivu huyo rafiki yangu ambaye anaitwa Qalbi. Na hii ni tafsiri ya ajabu mno. Qalbu hapa ni qalbu ule ule tu moyo, walakin liyatma'inna qalbi. Kwa Sheikh anasema hawa wote hawa, aliyesulubiwa, aliyekufa moto, aliyekufa maji, aliyeliwa na wanyama wakali au ndege wakali, hata kama hajazikwa katika ile hali ya kawaida, kama ni adhabu ataipata, kama ni neema atazipata. Faqad dhanna ba'd al-awaili annahu idha harraqa jasadahu bin-nari wa sara ramadan wa dhuriya ba'dahu fi al-bahri wa ba'dahu fi al-barr fi yawmin shadidi ar-rihi annahu yanju min dhalik. Na wamedhani baadhi ya wajinga, na hii imekuja kwenye hadithi, kwamba labda akichomwa mwili wake ukichomwa Akawa majivu yakasambaratishwa, yale mengine nchi kavu, mengine baharini, katika siku ambayo ina upepo mkali. Eti inawezekana ikawa ni adhabu itakayomuokoa ama ikawa ni sababu ya kumuokoa na adhabu. Faawsa banihi, akawahusia wanawe, an yafalu bihi dhalika, wamfanyie hivyo, kwamba jamani, nikifa nchomeni majivu yangu mkatupilie mbali baharini huko, mengine wapi yasambaratike na upepo. Qala fa amara Allahu al-bahra fajamaa ma fihi wa amara al-barra fajamaa ma fihi. Allah akaiamrisha bahari ikakusanya majivu yote, na huko nchi kavu yote ikakusanyika. Thumma qala qum, kisha Allah akamwamrisha simama, akasimama. Nimerudi tena. Fa idha huwa qa'imun baina yaday Allahi, mara akajikuta amesimama mbele ya Allah. Fasalahu, Allah akamuuliza, ma hamalaka ala ma fa'alta, nini kimekupelekea ufanye uliofanya? Umeacha wasia kwamba nchomeni, kwa nini? Faqala khashiyatuka ya Rabb, ni kukuogopa wewe tu. Wa anta a'lamu, na wewe unajua zaidi. Farahimahu Allah, Allah akamrahamu kwa ujinga wake aliyokuwa nao. Qala falam yafut adhabu albarzakhi wa na'imuhu lihadhihi alajza allati sarat fi hadhihi alhal. Sheikh anasema adhabu ya kuzimu ya barzakh haijafutu, haijaipita ama haijapita kwa hivi viungo ambavyo vilikuwa katika hali hii vimechomwa vikasambaratishwa, lakini pamoja na hivyo adhabu ya barzakh haijaepukana na huyu mtu ambaye amefanyiwa haya yote, ameendelea kama ni kuadhibiwa kuadhibiwa, kama ni tofauti na hivyo vile vile hayo yote yanaendelea. Qala hatta law uliqa almayit ala ru'usi alashjar fi mahabi ar-riyah la asaba jasaduhu min adhabi albarzakhi hadhuhu wa nasibuhu, au la asaba jasadahu min adhabi albarzakhi hadhuhu wa nasibuhu. Hata kama maiti atatundikwa kwenye mti sehemu ambayo kuna upepo mkali asizikwe, huyu ataendelea kuadhibiwa na atapata kiasi kile ambacho ameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa pia tunapata jibu kwamba wale ambao wanafiwa wanaweka maiti zao wiki 2, 3, 4, 5, kama ni adhabu inaendelea. Hata kama mtu kafanywa hivi kimakosa kuneemeshwa, anaendelea kuneemeshwa. Qala walau dufina ar-rajulu as-salih fi atunin min an-nar, na hata ikitokea mtu mwema amezikwa kwenye kile chanu cha moto, pale hasa unapotokea moto amezikwa hapo, la asaba jasaduhu au jasadahu min naimi albarzakhi wa ruhihi wa ruhahu nasibuhu wa hadhuhu. Hata kama mtu amezikwa kwenye chanu cha moto na yeye ni mtu mwema, basi kiwiliwili chake na roho yake itaendelea kuneemeka kwa vile alivyopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fayaj'alu Allahu an-nara ala hadha bardan wa salama, huyu ambaye amezikwa kwenye chanu cha moto na ni mwema, Allah subhanahu wa ta'ala ataufanya ule moto uwe wa baridi na kwake uwe salama. Wal hawa'u ala dhalika naran au samuman au sumuman, na hewa itakuwa ima ni moto au ni mvuke wa moto. Qala fa'anasiru al'alam wa mawaduhu munqadatun li rabbiha wa fatiruha wa khaliquha. Hivi vitu vya duniani, moto, sijui kitu gani, vyote vinafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ni moto asili yake unachoma, Allah anapoambia usichome hauchomi, kama ilivyotokea kwa Nabiullahi Ibrahim hapa hapa duniani, wachilia mbali maisha ya barzakh. Kisu kinakata, ndiyo tabia ambayo Allah akaiweka kwenye kisu kinapokuwa na makali, lakini anapoamrisha kwenda kinyume inakwenda kinyume kwa amri yake, kama ilivyotokea kwa Nabiullahi Ibrahim wakati anataka kumchinja mwanawe Ismail. Fa'anasiru alalam wa mawaduhu munqadatun li rabbiha wa fatiriha wa khaliqiha, vitu vyote hivi duniani vinafuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hewa safi inawezekana ikawa mvuke, kwenye moto panawezekana pakawa baridi. Kwa hiyo haijalishi mtu kawekwa wapi, kazikwaje, ni namna ya maisha yake yaliyokuwa anaishi na mwisho wake ulikuwaje. Hata kama watu wamemtelekeza wakaacha mwili wake ukaoza, lakini kama ni mwema Allah ataendelea kumneemesha, na kama ni muovu Allah ataendelea kumwadhibu. Yasrifuha kaifa sha, hivi vitu vya kidunia Allah anavipeleka atakavyo.
Wala yastasi minha shay'un arada, haviwezi kupinga chochote ambacho Allah anataka. Allah akisema moto usiunguze, hauunguzi. Tawan yani. Kisu usikate, hakikati. Jua usichomoze mashariki kwenda magharibi, anzia magharibi, jua litafanya hivyo. Hizi zinaitwa as-sunanul kauniyya, zinaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hawezi kubadilisha. Ndio maana anasema mmoja katika wasomi, baada ya kuiangalia dunia nimeona vitu vyote vinawezekana isipokuwa vitu viwili. Mwanadamu anaweza kufanya kila kitu isipokuwa vitu viwili, ni mustahili yani. Akasema cha kwanza, makanat istihalatuhu kaunia, ni vile vitu ambavyo haviwezekani kubadilishwa na mwanadamu kwa utaratibu wa kidunia uliowekwa na Allah. Moto unachoma, kama ukiwa moto utaendelea kuchoma tu. Usipokuchoma wewe utawekewa kizuizi ili usikuchome, lakini kuna kitu utakichoma. Mwanadamu hawezi akabadilisha, labda huwe usiwe moto, kiwe ni kitu kingine. Kisu chenye makali kinakata, binadamu hawezi kubadilisha hili. Jua linatoka mashariki linaenda magharibi, ndivyo Allah alivyopanga, binadamu hawezi kubadilisha hilo. Kwa hiyo hivi vinaitwa almustahilat alkauniya, ni vitu ambavyo haviwezekani kwa utaratibu wa dunia jinsi Allah alivyoweka. Jambo la pili, makanat istihalatuhu shar'iyya, ni vitu ambavyo haviwezekani kubadilisha kwa sababu kisheria tayari vimeshawekwa hivyo. Salatu dhuhri arba rakati itabaki arba rakati, yani wewe soma utakavyosoma ndio hivyo hivyo. Lakini anasema tofauti na hivyo inawezekana binadamu akafanya. Mnamuunga mkono huyo au mnamkatalia? Ha? Yuko sawa? Kwa hiyo haya ni maneno ya kupeana moyo. Mpaka amefika wakati wanasema walau waqafa ar-rajul amama al-jabal wa azama ala an yuharrikahu min makanihi la harrakahu. Lau kidume kitasimama mbele ya jabali kikaazimia kulisogeza lile jabali mbele, jabali litasogea. Naam, litasogea, si utalikata polepole, utapasua, utalihamisha. Inawezekana ndani ya miaka 20, lakini litahama. Sasa wewe kaa miaka 20 ubadilishe jua, baada ya kuwa linachomoza mashariki lichomoze kaskazini, utakufa wewe, jua litatoka pale pale. Lakini haya mengine hata kama yatachukua muda, yote yanawezekana. Na vitu vingine vya kujiliwaza, kuna baadhi ya vitu watu wanatishana, lakini chochote ambacho kilishawahi kufanywa na wewe unaweza ukifanya. Chochote ambacho kama kuna binadamu ashakifanya na wewe si binadamu, na wewe unaweza ukakifanya. Ni kuangalia tu utaratibu, unatakiwa ufanye nini, uanzie wapi, umalizie wapi. Lakini kama kuna kitu kimefanywa na binadamu mwenzako, wewe pia amini unaweza kukifanya. Naam. Kwa ujumla wake, kama unashindwa kukifanya ni kwa mapungufu yako binafsi ulionayo, lakini kwa binadamu inawezekana, kwa sababu kuna mwingine vile vile ameweza kukifanya. Qala wala yastasi minha shay'un arada, hakuna chochote kitakachokataa kama Allah atataka kitu kitokee. Bal hiya taw'u amrihi wa mashiatihi, bali vyote hivi viko chini ya utiifu wa amri ya Allah na utashi wa Allah. Munqadatun liqudratihi, vinafuata uwezo wa Allah. Faghairu mumtani'in an turadda arruhu ila almaslub walghariq walmuhraq. Kwa hiyo si vigumu roho kurudishwa kwa yule ambaye amesulubiwa, aliyekufa maji, aliyekufa moto, kama Allah atataka hivyo. Wa nahnu la nash'uru biha, na sisi wala hatutolijua hilo, lianna dhalika ar-radd naw'un akhar ghairu al-ma'hud, hatutolijua hilo kwa sababu kurudishiwa roho baada ya hapo, hii ni aina nyingine ambayo sisi hatuitambui. Qala fahadha al-mughma alayhi walmaskur walmabhut ahya wa arwahuhum ma'ahum wala tash'uru bihayatihim. Anasema mfano mtu aliyezimia, labda alielewa, aliyeingia katika pumbao, ametayahari, wako hai na roho zao wanazo, lakini aina ya maisha yao ni tofauti, yani hatuyahisi, hatuyaelewi vizuri. Qala wa man tafarraqat ajza'uhu la yamtani'u ala man huwa ala kulli shay'in qadir an yaj'ala lirruhi ittisalan bitilka alajza' ala taba'ud ma bainaha wa qurbihi. Na yule ambaye Viungo vyake labda vimetawanyika. Si muhali kwa ambaye anaweza kila kitu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, afanye roho iwe na mawasiliano na hivyo viungo kwa namna itakavyokuwa, viko karibu ama viko mbalimbali. Wayakunu fi tilka alajza shu'urun binaw'in min alalam waladha, na inawezekana hivyo viungo kwa kutawanyika kwake vikawa vina hisia ima ya kupata ladha au ya kupata adhabu. Kwa hiyo kwa Allah inawezekana, haijalishi mtu atakuwa katika namna gani, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana hiyo. Qala wa idha kana Allah ta'ala qad ja'ala fil jamadati shu'uran wa idraka, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile ambavyo si viumbe hai Allah ameweka hisia na utambuzi, tusabbihu rabbaha bihi, hizo hisia zinapelekea hivyo viumbe kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Watasqutu alhijaratu min khashyati, na mara nyingine mawe yanaweza akadondoka kwa kumwogopa Allah. Haya yapo pia, Allah ameeleza haya ndani ya Qur'an, baada ya kueleza kwamba nyoyo za wanadamu zimekuwa ngumu kama mawe, bali zaidi ya mawe. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru, aywa, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kwa hiyo kuna wanadamu wameshindwa na mawe katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watasqutu alhijaratu min khashyati, na jiwe sio kiumbe hai kwa taarifu ya kiumbe hai, sababu kiumbe hai ni kile ambacho kina move, ndio kiumbe hai katika lugha ya kisheria. Kile ambacho kina haraka kinaitwa kiumbe hai. Qala watasjudu lahu aljibalu washajaru, na miti inamsujudia Allah pamoja na milima. Watusabbihuhu alhasa walmiyahu wannabat, na changarawe zinamsabihi Allah, maji pamoja na mimea. Hivi vyote Allah ameviwekea shuur na hisia, vinaweza kumsabihi Allah kwa namna hiyo. Kama qala taala, kama Allah alivyosema, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah. Lakini nukta ya kuzingatia, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamtambui namna hivyo viumbe vinavyomsabihi Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Juzi juzi kuna picha ya video clip ilirushwa, ndege wanaonekana wako juu hivi usawa na Al-Kaaba wanazunguka zunguka. Watu wakasema ndege hao wanafanya tawafu, alafu baada ya tawafu nini kinafuatia jamani? Rak'ataini khalfa maqami Ibrahim. Baada ya rak'ataini khalfa maqami Ibrahim sa'yu baina Safa wal Marwa. Hawa ndege baada ya kumaliza tawafu walienda wapi? Mbona hatujawaona? Sasa baada ya tawafu kuna vitu vinakuja, waje wanywe maji ya Zamzam kidogo, waswali rak'ataini nyuma ya maqami Ibrahim, wende Safa na Marwa wanywe nywele, ili tutafsiri kwamba ile ilikuwa tawafu, jamaa ameanza umra. Kwa hiyo inawezekana ndege tu walikuwa wanapita, Allah kawaleta, hatujui wanafanyaje. Sasa ili tutafsiri kwamba wanafanya tawafu, natakiwa tuwe na dalili. Sababu tawafu ya mwanadamu inawezekana ni tofauti na tawafu ya hao viumbe wengine. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Haya, leo watu watakwenda huko baharini waone majabali yamekaa kama staili ya binadamu, jiwe limekaa hivi, angalia jiwe limesujudu. Nani akwambia jiwe linasujudu hivi? Inawezekana kweli jiwe linaonekana katika picha ya binadamu, mfano kama vile binadamu kasujudu, watu wasema jiwe limesujudu. Binadamu ndo anasujudu hivi, jiwe hatujui linasujudu vipi. Sasa hili limefanana tu na taswira ya binadamu anavyosujudu. Binadamu kweli hivi, lakini jiwe linasujudu hivi, Allahu aalam. Wa ila itakuwa jiwe lililo hivyo ndio lililosujudu na mengine haja sujudu. Kwa mfano sisi hatujui kaifa yasjudu ashajaru wala alhajar. Kwa hiyo inapotokea taswira zimefanana, zimefanana tu, lakini hatuwezi kukata kauli kwamba jiwe limesujudu dhahir. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Hii walakin la tafqahuna tasbihahum inatupa picha kwamba tasbihi za viumbe wengine aljamadat ni tofauti na tasbihi ya binadamu. Utofauti wake ukoje? Inawezekana vinasema subhanallah viumbe vingine, lakini hatujui inatoka kwa namna gani hiyo subhanallah. Inawezekana ikawa subhanallah ya mti ni kule kuvuma kwake au kwenda kulia na kushoto, kama alivyoeleza baadhi katika kuonyesha tu tofauti. Mmoja akasema tasbihatu rawdi itrun fi khamailihi yasri wa tasbihatu al-usfuri taghridu.
Tasbihi ya maua ni ile harufu nzuri, na tasbihi ya ndege ni ile sauti yake. Wallahu aalam. Lakini ashahid ni kuonyesha kwamba walakin la tafqahuna tasbihahum. Qala fa idha kanat hadhihi al-ajsam fiha al-ihsas wash-shu'ur, ikiwa hivi vitu ambavyo si viumbe hai vina hisia, falajsamu allati kanat fiha al-arwah wal-hayat aula bidhalik, viwiliwili ambavyo vilikuwa na uhai na vilikuwa na roho ni aula kuwa na hisia, hata kama vimeachanishwa na roho mathalan. Waqad ashhada Allahu subhanahu ibadahu fi hadhihi ad-dar i'adata hayatin kamila ila badanin qad faraqathu ar-ruhu fatakallama wa masha wa akala wa shariba wa tazawwaja wa wulida lahu. Na Allah ametuletea ushahidi ndani ya Qur'ani katika maisha haya haya kwamba kuna watu washarudishiwa maisha kamili, wamerudishiwa roho katika viwiliwili vyao baada ya kuwa roho zimetoka, wakazungumza, wakatembea, wakala, wakanywa, wakaoa na watoto wakazaa. Yaani kuna watu walishawahi kufa, na kufa maana yake roho imetenganishwa na kiwiliwili, lakini katika maisha haya haya duniani Allah akarudishia tena roho, wakaendelea na maisha. Kama hilo limewezekana hapa, huko mbele ya safari na maana chochote kinawezekana. Mfano, alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Hapa duniani Allah katuonyesha mifano kwamba inawezekana roho kurudishwa kwenye kiwiliwili. Hivi una habari za wale ambao walikuwa ni maelfu wakaikimbia miji yao kwa kuyaogopa mauti? Inawezekana paliingia maradhi mfano wa corona, faqala lahumullahu mutu, huko huko alikokimbilia Allah akatoa amri kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha Allah akarudishia uhai, kuonyesha tu kwamba mauti hayakimbiwi. Popote ulipo Allah akikuandikia mauti unakufa. Kwa hiyo thumma ahyahum, Allah akarudishia uhai, wakaendelea na maisha kama kawaida. Hii ni kuonyesha kwamba inawezekana mtu roho yake ikatolewa alafu akarudishiwa. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, au kama yule ambaye alipita kwenye mji fulani, wanasema Uzairi huyo, wa hiya khawiyatun ala urushiha, mji hauna kitu, nyumba zimeteremka, hamna watu, baada ya Bukhtun Nasr kufanya ufisadi Baitul Maqdis. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, huyu mtu akastaajabu kwa ufisadi mkubwa uliofanywa katika mji huu, inawezekana kweli Allah akarudisha uhai katika mji huu, mji ukajengwa na watu wakawepo, inawezekana? Allah akamjibu kwa vitendo, faamatahu Allahu mi'ata amin, Allah akachukua maisha yake kwa muda wa miaka 100, akafa naye pale pale. Thumma ba'athahu, kisha Allah akamfufua. Wasema alikufa huyu ana miaka 40. Kwa hiyo miaka 100 kafa, lakini kufufuliwa kafufuliwa na ile ile alokufa nayo, ile ile 40. Na wanasema alikuwa na mtoto wakati huo anakufa, mtoto ana miaka 20. Kwa hiyo kuja kufufuliwa mtoto yule ana miaka 120, lakini yeye bado ana miaka 40. Na mtoto ana mjukuu ana miaka 90. Sasa babu mdogo kuliko mtoto na kuliko mjukuu. Famatahu Allahu miata, miaka 100 kweli. Na wanasema huu mji baada ya miaka 70 ulikuwa umeshakaa vizuri, mashallah, umeimarishwa, maisha yameanza tena, yanaendelea. Qala kam labithta, Allah akamuuliza kupitia malaika, he, umekaa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm. Sababu huyu alikufa mchana, amefuka, anaona kile kijua ndio kinaanza kuzamazama yani. Sasa ima siku moja au sehemu tu katika siku. Qala bal labithta, aya imeisha kumbe. Kipengele tulikuwa tunataka kimeshaisha hapa. Lakini aya inapoendelea akaambiwa wewe umekaa hapa miaka 100. Sasa ili uamini, fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia kinywaji chako na chakula chako hivi bado havijavunda kwa uwezo wa Allah. Wanzur ila himarik, lakini sasa angalia huyu punda uliokuwa naye. Punda alikuwa amekufa, ameisha kabisa. Allah akaikusanya mifupa, huyu bwana anaangalia yani mifupa ikakusanywa ikawa skeleton hii haina nyama. Allah akatoa amri ikaingia nyama katika sura ile ile ya punda.
Alafu akapuliziwa roho huyo punda akarudi na uhai. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, wa fil qira'a qala i'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ashahidi huyu kachukuliwa roho yake ikarudishwa katika maisha haya haya ya duniani. Wakaqabili bani Israila alladhina qalu li Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, na kama lile kundi la Banu Israil ambalo lilitoka na Nabiiullah Musa kwa ajili ya kwenda kukamilisha tauba. Walipofika huko milimani wakamwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini mpaka tumuone Allah kweupe. Faamatahum Allahu thumma ba'athahum min ba'di mautihim, Allah akawafisha wale watu walikuwa takriban 70, alafu akarudishia uhai. Qala fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum aywa. Mfano mwingine huo. Waka ashabil kahfi, ni kama vile habari za ashabul kahf zinajulikana hawa miaka 300 na walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9, miaka 300. Hayo ni maisha tu ya dunia hapa, hawajazikwa. Allah akawarudishia tena roho wakaendelea na maisha ya dunia hata kwa muda mfupi. Wakaqissati Ibrahim fi tuyuri al-arba'a, na kana vile kisa cha Nabiiullah Ibrahim katika wale ndege wanne, na alhamdulillah tumekitaja. Qala fa idha aada al-hayata at-tamma ila hadhihi al-ajsad ba'dama barudat bil maut, ikiwa Allah ameweza kurudisha uhai katika hivi viwiliwili ambavyo vilishapoa kwa kifo, fa kaifa yamtani ala qudratihi al-bahira an yu'ida ilayha ba'da mautiha hayatan ma ghair mustaqirra yaqdi biha amrahu fiha wa yastantiquha biha wa yu'adhibuha au yunaimuha bi a'maliha, wa hal inkaru dhalika illa mujarrad takdhib wa inad wa juhud. Ikiwa Allah ameweza kurudisha roho kwa hawa, itashindikana vipi kwa uwezo wake mkubwa kurudisha roho baada ya kuwa watu wameshakufa, wameondoka katika maisha haya ya dunia, na Allah kuwazungumzisha hao, kuwaadhibu ama kuwaneemesha, haitokuwa muhali, bali ni jambo ambalo linawezekana. Na kupinga hili inabaki kuwa ni kukadhibisha tu, ni inadi, ni jeuri, ni kibri, lakini dalili zinaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kurudisha roho kwa wale waliokufa kwa namna yoyote ile ambayo watakuwa na wakaendelea kuwajibishwa kama ni neema au ni adhabu. Leo tumepitiliza mno, lakini ilikuwa lengo tufikie kwenye sehemu ambayo itakuwa ni salama kusimama. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.